Mtu anapotaka kuondoka kwenye maisha yako atakwambia let's take a break, tupate break kidogo, au tuwe marafiki, tuendelee kuwa marafiki kwanza, au labda kutupozi kwa muda, vyovyote vile atakavyokuambia. Lakini ikitokea hali kama hiyo, mimi leo nataka nikwambie kwamba jaribu kukaa mbali na yeye kabisa, completely disconnect from the person, yani uwe mbali naye kabisa. Usikae naye tena karibu kusema kwamba tutaendelea kuwa marafiki, tutaendelea kusaidiana, tutaendelea kuwa pamoja, lakini kwamba mahusiano sijui mapenzi tuweke pembeni, kwamba tutabaki na mahusiano. Hapana, hiyo itaendelea kukufanya wewe, kama utasema ndio kwenye hilo, hiyo ina maana utaendelea kupata maumivu siku zote. Hutaweza kupata muda wa kuheal yourself, hutaweza kupata muda wa kumove on na mtu mwingine wala na kitu kingine chochote, kwa sababu mawazo yako bado unajipa matumaini kwamba inawezekana kuna siku na saa kwamba yule atarudi, kuna siku na saa tutarudi kwenye mahusiano yetu. Hilo ni baya sana. Inapotokea mtu akaamua jambo kama hilo, tena wewe uwe wa kwanza kudisconnect. Usikubali kuwa na mahusiano ya urafiki wala kuwa karibu kwa ajili ya kusaidiana, kwa sababu kila wakati utakapomuona yeye akiendelea na maisha yake, roho yako itakuwa kwenye maumivu. Utakapomuona yeye akiwa kwenye mipango yake mingine, roho yako itakuwa. Ukimuona akiwa na furaha, akiwa anacheka, bado utahisi kwamba uko naye, lakini wewe unajidanganya kwa ndani kwamba tuna take a break, umekubali au let's be friends. Lakini hiyo ni statement ambayo inatumiwa mara nyingi sana na watu wanapotaka kuondoka katika maisha yako. Mtu anapotaka kuondoka kwenye maisha yako, ndio njia ambayo anatumiaga, kwa sababu hakuna mtu kwa urahisi, ni wachache sana ambao wana guts ya kusema moja kwa moja kwamba mimi leo naona tuachane. Atatumia, kuna njia yoyote tu atatumia, kuna neno lolote tu atatumia, lolote lile. Ikitokea hivyo atatumia tu wakati mmegombana, wakati mmekasirikiana, yeye ndo atatake hiyo loophole na atatamka hayo maneno hapo, ukiona kwamba amejikaza na amesema moja kwa moja. Unless otherwise, huyu mtu lazima atafute njia ya kukwambia maneno mazuri. Mimi naona kwa sasa mambo yangu hayajakaa vizuri, kwa hiyo mimi nilikuwa naona kwamba sasa hivi let's have a break, let's pause, eh? Let's just be friends, eh? Sasa hayo maneno usije ukayakubali hata siku moja. Yes, naongea hivyo kwa sababu tayari tumekwishaona kwamba mtu unapoamua kukubali maneno kama hayo, ina maana bado umeamua kubaki kuwa mtumwa kwa huyo mtu, umebaki kuto kuendelea na maisha yako, hutaweza kumove on na kitu chochote, kwa sababu bado kuna mtu katika maisha yako ambaye unamuhesabu na unamwangalia na unamtegemea, lakini wakati huo yeye tayari amesha move out, ame move out. Ni wewe bado umebaki una tumaini la kwamba tutarudi pamoja, lakini ukweli ni kwamba hakuna matumaini tena kwenye mahusiano kama hayo, tayari hakuna. Kama kawaida, mimi nitakwambia walk away fast as you can, haraka. Yaani ukishatokea hivyo, wewe usijiulize, usijaribu kujipa matumaini, usijaribu kutengeneza kitu ambacho kimekwisha haribika. Ndani ya moyo ameongea ukweli, ametoa ambacho kiko ndani ya moyo wake. Usijaribu kutengeneza au kusema hapana, let's think about it. Hapana, kwa nini umefikiria hivi? Usijaribu kulazimisha, kwa sababu utaendelea kuishi kwenye maumivu. Na hilo ndio swala ambalo limekuwa likiwatesa watu wengi sana na wameshindwa kumove on na maisha yao. Yes, na kwenye video nyingine nitajaribu kukwambia ni kitu gani ufanye kama hali hii ikitokea katika maisha yako. Yes, this is Anat and this is my channel, YouTube channel. Please be free to subscribe and put on your bell. Yes, every time when I post, you'll be the first to know. Thank you for being with me. Bye.